So bro, never usiwahi date dem ya mtu mwingine, wife ya mtu mwingine, usiwahi hata fikiria ati unamtext "hey hey", unaanza kuzii bro, zii. Those are things that the Lord don't like. I swear. Hizo ni vitu detestable. Kuna vitu sita, sorry, kuna vitu saba detestable wa God, yaani ni vitu zenye Mungu hapendi kabisa. Unaona? Na kando na hiyo kuna 10 commandments inakuambia do not commit adultery. Usiende kulala na mke wa mtu mwingine bro. Is a no go zone, hata kama ako fiti vipi. Unajua kuna mademu wengine wa watu wengine wako fiti sana. Si kwa ubaya. Hata wewe mwenyewe unasema eh, acha ni, lakini hiyo fikra yenyewe, hiyo fikra ya kumtamani is already a sin. Sasa hapo unafanya sin mara mbili, umemtamani alafu ukaenda ukamswaga. Sasa unaona, you are even making it worse bro. Hapo hauna sasa, utasamehewa aje? Umefikiria alafu ukaenda ukafanya, na unajua ni sin na unajua ni mbaya, bado umeenda kufanya. So lakini kuna kii video naonjea wale watu hawajui. Unajua si kila mtu anajua hii story. Kuna wenye wanaswaga na hawajui. Naona unashangaa mambo yako hayaendi fiti bana. Kila time kuna nuksi tu. Kuna time kuna nuksi. Kuna wengine heri wewe ule maybe umedeal naye na ukaponea. Kuna wengine wamekufa huko. Lakini si wewe hujaponea bado. Si uoni, unaona mambo yako hayaendi sawa. Si hata wewe unaona unaanza kublame Mungu, oh God, mbona umeniacha? Oh, unaanza kusema watu wamekuroga. Zi, zi. Hujarogwa na mtu, wewe mwenyewe ndio umeenda ukaswaga demu wa mtu. Legally married. Hata kama hawajafunga ndoa ile sawa, lakini watu wanajua huyu na huyu, yaani watu wa kwao na watu side ya dem na side ya boy wanajua hawa watu wako pamoja. Wewe unaenda una the Bible says, sijui ni kifungu gani nimesahau kidogo, but kuna vitu za Bible zenye zinasema siwezi sahau. Unanipata? Siwezi sahau. Yaani kuna sijui nitaisemaje. Nadhani mmeelewa tu. Kuna vitu zingine, words zingine huwezi sahau, lakini hujui nani alisema, lakini huwezi sahau. Unaona? So ni same na mimi venye sikumbuki ni kifungu gani, lakini hiyo word, hiyo sentence siwezi sahau. Siwezi, na ni kitu hata God anasema put these commandments in your palms and in the in and in sorry Kisungu inanikoroga, and in your hearts, mweke hizi mafundisho zangu popote mnaendapo, msiwahi zitoa. Nasikia? Na ukivunja hizi mimi na wewe hatuko pamoja. Ndio maana unashangaa unafanya vitu God akusaidii kabisa. God alikutoka, ulikuwa fiti, ulikuwa na mashughuli zako, doo inaingia, ama yaani uko na peace, lakini tangu ufanye vitu fulani huna peace tena. Sasa ndio hizi. So wife wa mtu achana naye, hata heri maybe wameseparate, amekuja home, hapo ndo maybe unaweza deal naye, lakini kama uko pamoja naye, hai, achana naye, hata usimwangalie mara mbili. Napata ile jamaa unaona dem, unajua huyu ameolewa, ako na mtoto, lakini bado unashinda ukimwangalia na si, don't bro. Kuna wasichana huku nje wako single, mimi wanashangaa sana na watu wengine sawa, wengine wanazijitetea, wengine wanazijitetea waseme oh, miaka imepita nini, sasa siwezi pata mdemu wa 20, mimi niko 40, mimi niko 50, siwezi pata mdemu wa 30. Sasa fanya hivi, at least uende udeal na single mother, mtu mwenye ameachana na bwanake, ako na mkidi huko, unaona, at least ina make sense. Hata mbele ya Mungu si mbaya. Ndiyo tuko na dhambi, tuko na dhambi nyingi sana, hakuna mtu perfect, lakini kuna dhambi zingine unaweza epuka. Unaona, kuna dhambi zingine kando na kuepuka, kuna dhambi zingine unaambiwa ni detestable, yani hazina taste, na kama haina taste huwezi ipenda. Ni kama kula chakula haina chumvi, huwezi ipenda. Kusema ule ukweli, ni kama kunywa chai. Ah, chai unaweza kunywa bila sukari, but kitu yenye haina chumvi, tasteless, huwezi ipenda. Ati mimi na enjoy kula hii, ah, zi wewe hauko na. So ni same na Mungu, sin kama hizi huwa hazina taste kwake. So ni worse, ni worse. Na punishment yake ni worse bro. Worse. So avoid, avoid at all costs. Avoid.
Na si, hii video sio tunawaambia nyinyi pekee, hata mimi najiambia hivi daily, nikiwa na mdemo wa mtu najua ni mtu wake, hata bro, hata heri mimi wanauliza siku hizi na oh, okay, wow, safi safi, tunaachia hapo. Akiniambia zi bado ako home nini, ndio maybe tunaweza endelea, but akianza kusema oh, mimi niko na mtu, ah, it's over, the conversation is over, because sasa tunaongea nini tena? Ah, tuambiane ukweli. So itabidi tutumie akili this 2026, tumie akili na tuache kudharau Bible bana, because Bible inaficha vitu vingine fiti sana. Unaona? Bible inaficha vitu vingine fiti sana zenye tukifuatilia kidogo tu kidogo kidogo, si lazima ufuatilie kila kitu, but fuatilia zile za maana sana, uta avoid vitu mengi sana kwa hii life for real. So somebody's wife is no go zone for, yeah, 2026 henceforth. Nashukuru sana umecome across hii video because kama ungekuja kwa hii video ungejua hizi vitu kusema ule kweli, unaona? Na maybe ungeenda hapo kuwa miserable basi. So achana naye, achana naye. Na same applies to women, lakini hii ina emphasize sana kwa majamaa. Achana na demo, hata akakuja vipi, hata akakuwa na doo vipi, hata akakuwa na bro, oh, we are friends. Other than that, hata bro, saa hii at least tu friends nao madem. Wanaume tunakuwa friend zoned na madem kila time, lakini sisi hatuwa friend zone. Why? Friend zone nao madem bana. Yeah, if she, bro, friend zone, wewe ni wife wa mtu, friend zone. For real, achana naye. Na wewe ni bwana wa mtu, tulia. Sasa umeoa ya nini? Msidanganye na celebrities wanasema one wife is not enough nini nini. Sasa wanataka uwezo gani? Utakufa. Utakufa na utaonekana fala bro. Kwa sasa umeshindwa kuhandle familia yako, wewe ndio utakuwa fala. For real. But sitaki kwenda sana kwa hizo vitu zingine. Sitaki kwenda sana. Sawa. So I hope hata si hope. Nyinyi sikieni tu na hii si watoke kwa kitu. Shauri yenu, mimi nishawaambia.